Bro, mambo vipi?
Kwa
Bwana, umejiandaje na mchezo wa leo?
pia kwetu sisi ushindi tu.
Kwa mchezo tunavyotazama, mchezo wa kwanza mlitoka sare ya bila bila mkiwa ugenini. Leo ni mchezo wa pili. Ni mchezo ambao kwenu ni mchezo ambao nyinyi ndio mnahitaji sana kushinda kwa sababu wale watakuja kufunguka ukizingatia kwao wakuruhusu goli.
Kazi leo unayo. Leo kazi unayo.
Kwa upande wenu hamna kama mchezo utakuwa wa pressure sana.
Sisi kwetu tuna wasiwasi, ushindi lazima tu.
Kwa hiyo leo unaweza kushinda goli ngapi?
Yaani uwezo wa kushinda goli mbili ninao. Sina hata wasiwasi hapo.
Hauna wasiwasi, leo goli mbili unazo.
Sina wasiwasi, uhakika ninao.
Bwana asante. Bwana, mambo vipi?
Poa mwanangu.
Umejiandaje na mchezo wa leo?
Nimejiandaa vizuri tu. Chama ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Kwa mchezo wa leo unavyoona goli ngapi?
Mkono hamsa.
Leo mnapiga hamsa.
Hamsa.
Mnaitaka hela ya mama.
Kabisa.
Leo mambo vipi?
Safi sana bwana.
Mna mchezo mgumu siku ya leo.
Ni kawaida kwa mchezo kuna matokeo aina tatu. Kwa hiyo lazima wote kubaliana, lakini tumejiandaa hivi kama kwa tumetoka na usala, lakini akija hapa leo hapa unaitwa hapa hatoki mtu. Hapa leo wataona cha moto, jua kali hili watakunywa maji baba yako watakuwa hapa hatoki mtu leo. Kazi kwao kote pita hapa ubaya ubelwa. Mwambungu matarumbeta hapa.
Umesema mchezo kuna matokeo aina tatu. Kwa leo tunatutegemea matokeo ya aina gani?
Leo tegemea matokeo ya aina moja tu.
Ambao ni
Hapa ni ushindi tu. Hapa ubaya ubela, hawa jamaa hawa sisi hawa kwa sababu nyumbani kwao walifanyia ubaya. Sasa hapa ndio ubaya ubela, watajua maana jina maana yake nini. Wamuulize mwenyewe msemaji wetu anaelewa leo. Sasa leo umeingia choo cha kike leo. Wahesabu kuvaa magauni au madela leo.
kwa leo mnaondoka na ushindi wa goli ngapi?
Leo kama leo utapiga goli 2 bila hawa.
Goli mbili.
Goli 2 bila.
Hamtaki magoli mengi ila ya mama.
Tuta goli mengi tu kwa adabu tu ile, kwa sababu kwa ile heshima kwa ajili kwao walifanyia fujo. Hapa tunataka kama sisi Watanzania watu wa amani.
Kwamba watapigwa goli nyingi na kwa amani bila fujo.
Na bila fujo yoyote. Yaani watu wa amani, bila yoyote wajue sio Tanzania watu wa amani. Sio kama kwao kule Libya.
Bwana nashukuru.
Asante sana.
Bwana mambo vipi?
Swali ndugu yangu.
Tunaona umejiandaa ukiwa kwanza umebeba bendi kwa ajili ya kuisupport klabu yako ya Simba leo ikiwa inaenda kucheza. Kwa kutazama mchezo leo unahisi Simba anaenda kuibuka na ushindi wa magoli mangapi?
Mimi kwa haraka haraka kwa imani yangu jinsi ninavyojijia kwa ushindi wa leo, hata magoli matatu sio mbaya.
Magoli matano sio mbaya. Goli tano lakini ni goli nyingi, uone kama mtawafanya mafia.
Hata kama sio nyingi, nina imani nao.
Kwa maana mnataka hela ya mama kwa sababu Yanga jana akashinda goli 6, nyinyi leo mnapiga goli 5.
Na muhimu na naitaka kweli kweli, sio masiala.
Bwana nashukuru.
Haya kwa shukrani.
Dada habari. Kwanza hongera kwa kuweza kufika uwanjani kuisupport klabu yako.
Asante.
Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea tawi la Mbezi Makabe.
Tawi la Mbezi Makabe. Umetoka Mbezi mpaka Taifa kwa ajili ya kuja kuisupport klabu ya Simba. Hongera sana. Kwa kuutazama mchezo wa leo wewe kama shabiki wa Simba, unahisi mnaenda kushinda goli ngapi siku ya leo?
Kwa mimi, kwa maoni yangu, ushindi kuanzia hata goli moja kwetu sisi kama wana Simba tunaona ni sawa tu. Maana ushindi ni tupate ushindi kuanzia goli moja kwenda mbele. Kwa hiyo siwezi nikasema kwa mchezo wa leo, siwezi nikasema tunashinda goli 3 4. Mimi najiwekea tu msimamo goli moja tu. Kwangu mimi naona sawa. Ili mradi tunachotaka tu ushindi wa aina yoyote ile. Na maana tukipata ushindi hata goli moja basi tushavuka hatua hii kuelekea hatua ya makundi.
Tumeona Mama Samia ameweka kwamba kila goli ambalo litafungwa na klabu hizi mbili kubwa goli ni milioni 5. Kwa nini unatamani goli moja peke yake? Uone kwamba goli moja peke yake itakuwa ni hela ndogo tu, milioni 5 peke yake. Klabu ya Yanga jana imeweza kushinda magoli 6. Kwa nini usitabiri timu yako kushinda hata goli 5, 4? Au unahofia mchezo wa leo?
Mimi sihofii. Mimi najiamini mchezo wa leo. Alafu mimi siangalii Simba, sisi hatuna, yani hatuna, sio kwamba tunacheza uwanjani kwa sababu ya kupata hela ya mama. Hapana. Tukipata hela ya mama sawa, lakini sana sana tunachoangalia ni ushindi. Ndio maana nasema hata goli moja tu, ila tukipata hiyo milioni 5 sawa mama, sawa tuikatai, lakini sio nia yetu milioni 5. Nia yetu ni ushindi.
Lengo letu tu ni mshinde. Bado ni mashabiki wa Simba wakiwa bado wanazungumza kwamba leo wao wanachotaka ni ushindi. Sio lazima washinde goli nyingi kupata goli la mama. Bado nazungumza na mashabiki wa Simba. Dada, habari yako?
Salama kwema.
Hongera kwanza kwa kuweza kufika uwanjani na kuisupport klabu ya Simba.
Asante.
Naona upo na mwanao nini klabu ya Simba pia.
Ndio.
Wewe umetokea wapi?
Mbezi.
Umetokea Mbezi. Naona mashabiki wa Simba wanatokea Mbezi ni wengi sana. Kwa mchezo leo unahisi mnaweza kushinda goli ngapi?
Mimi kwangu hata goli moja vile vile aliposema ni sawa, kwa sababu mimi sina shida ya hela za mama. Tunacheza kwa sababu ya klabu yetu, tunaipambania iende mbele, lakini sio tunacheza kwa sababu ya kutaka hela.
Ndio.
Hapana, hilo sio lengo letu.
Kwa leo goli moja linatosha, sio lazima mpaka mpate hela nyingi. Nyinyi ni ushindi tu, mradi mpate furaha.
Yaani sisi cha msingi Tupate furaha na hata pointi 3 tunazitafuta vile vile.
Au baadhi ya mashabiki wa Simba wakiwa bado wanaendelea kuisupport klabu yao. Wengi tunaona wametoka maeneo mbalimbali Dar es Salaam, kuna mashabiki wametoka Mbezi, kuna mashabiki wametoka Mbagala, kuna mashabiki wametoka Chanika, lakini lengo lao ni kufika hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kuisupport klabu yao na kuweza kufika hatua makundi. Bado tunazungumza na mashabiki, wana mambo mengi ya kuzungumza na mpira ikiwa bado dakika chache kuweza kuanza mpira. Ngoja tuendelee kupata maoni ya mashabiki. Mama, habari yako? Heshima yako, shikamoo. Karibu kwanza, hongera kwanza kwa kufika kwenye uwanjani kuja kuitazama klabu yako. Kwa kutazama mchezo leo mama, mnaenda kushinda goli ngapi?
Hapa hata kulipata tatu sio mbaya.
Goli tatu sio mbaya. Tumeona mama ameweka hela kwenye hizi kila goli moja milioni 5. Unaona kama goli tatu zitakuwa milioni 15 ni ndogo sana, zikipatikana hata goli 5
Inatosha tu, sio kuliko kufungwa kabisa.
kuliko kufungwa kabisa. Bora tumpate hata milioni hizo 15.
Hapa tu tuwaweke hapa hapa. Waende kwa wana harusi.
Bwana, bado mashabiki wakiwa wanaamini leo lazima washinde, wengi wakiamini goli moja, wapo wanaosema goli tatu, wapo wanaosema goli moja. Bado maoni ni mengi, wewe tuendelee kuongea nao. Habari yako?
Nzuri, mambo.
Poa, umetokea wapi bwana wewe?
Mimi nimetokea tawi la Karuma Unstoppable.
Kwanza hongera kwa kufika uwanjani na kuisupport klabu yako.
Asante.
Kwa mchezo wa leo unahisi mnaenda kushinda goli ngapi?
Tatu.
Tatu kavu. Mpate milioni 15.
3-0, 3-0. Yule sijui anamuita nani yule mchezaji wa Waarabu, tunaenda kumburuza.
Ndio. Mnaenda na Mabululu.
Uwe Mabululu, anako Mabulula.
Atakuwa Mabulula.
Mabulula.
Bwana, hao mashabiki wa Simba wanakuambia leo Mabululu atakuwa Mabulula. Mambo vipi?
Tunashinda leo.
Leo mnashinda goli ngapi?
Sisi tunampiga mtu goli 3 bila kusimama, hatutaji goli 10 wala ngapi, kwa sababu sisi tunajua mpira kimataifa na uwanja wetu wa Mkapa hatoki mtu. Umesikia? Leo njoo kumuona mtoto anaitwa Ua huyo, anachenga huyo mpaka vichochoroni. Eh bwana, utanipenda Simba sio ndio inaitwa Simba Sports Club, afu jina lingine unalijua sasa hivi? Unalijua Ubwela.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba bado wanazidi kuvimba na wanakuambia kwamba leo Mabululu atakuwa Mabulula. Asante bwana.